Mwanasiasa anakuja kukufa na itakuja kushtua nchi ya Kenya. It is true, it is coming. Ukiona mara mbili, confirm. Know how to deal with it. It is coming.
Nikasema bendera itaenda nusu mlingoti, na sikusema, nimeisema mara nyingi nusu mlingoti. Nilisema inaenda mara mbili. Nilisema inaenda mara mbili kwa sababu kuna mtu mwingine Western atasababisha bendera ya Kenya iende nusu mlingoti, na kuna mtu mwingine kutoka Central ambaye amewahi kuwa kiongozi tu wa hii Kenya atasababisha pia bendera iende nusu mlingoti.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, kuna huyu nabii wa Mungu anayejulikana sana, na nabii huyu anajulikana kama Tito Lemo. Na kumbuka ya kwamba Tito Lemo ndiye aliyekuwa nabii wa kwanza kutabiri kifo chake marehemu Raila Amolo Odinga. Utabiri huu ulileta gumzo kubwa sana kwenye mtandao wa kijamii. Jambo lingine la kushtua ni kuwa nabii huyu Tito Lemo amekuja tena na unabii.
Kuhusu chama cha ODM. Nikasema kiongozi wa ODM yule ambaye wanamshikilia, wanamtunza kama mayai, asubuhi wanampikia mayai, mchana wanampikia mayai, wanambembeleza kwa sababu ya 2027. Lakini nikawaonya wanasiasa, nikasema huyu mtu kuna saa inakuja kabla ya 2027 mutaitafuta sauti yake, hamtaisikia. Mutaitafuta sauti yake hata aseme no ama yes, hamtaisikia. Mungejua, mungefocus na kuleta maendeleo Kenya, na kufocus na kulete maridhiano na upendo na umoja katika taifa. Lakini watu tu hawasikiagi. Na nikasema ataondoka bila kupanga nyumba yake, na ataondoka ghafla akiwa hajasema chochote, na akaja kuondoka hivyo hivyo nilivyosema. Na nikasema bendera itaenda nusu mlingoti, na sikusema, nimeisema mara nyingi nusu mlingoti. Nilisema inaenda mara mbili. Nilisema inaenda mara mbili kwa sababu kuna mtu mwingine Western atasababisha bendera ya Kenya iende nusu mlingoti, na kuna mtu mwingine kutoka Central ambaye amewahi kuwa kiongozi tu wa hii Kenya atasababisha pia bendera iende nusu mlingoti na mwingine. So nilisema East Africa, nilisema East Africa, nilisema Kenya, Tanzania na Uganda. Nikakuja kuunganisha nikasema Kenya, Tanzania na Uganda. Baada ya wiki basi yule kiongozi akapumzika, akaondoka. Kwa nini nisema hiyo? Mimi ni mjumbe tu, nawaambia kitu ambacho huwa naona. Nikiona kitu unaona. Na juzi nimewaambia tuwaombee watumishi wa Mungu, tuombee Bishop Kitonga. Lakini yeye nikasema sababu ya kumwombea yeye ni tofauti kidogo. Lakini nikasema tuombee Pastor Ng'ang'a. Nikasema tuombee Ng'ang'a ule mwingine. Kwa nini Ng'ang'a niliwafatanisha hivi? Tuombee Pastor Ng'ang'a, tuombee Harrison Ng'ang'a, hawa kina Ng'ang'a, na tuombee Bishop Mwai. Kwa nini nilisema hivyo? Sikusema hivyo kwa maana nyingine ama kwa maana kwamba wanakufa. Hapana. Nilisema hivyo kwa sababu ya kile ambacho nilikiona. Nilisema hivi kwa Pastor Ng'ang'a, Neno Evangelism Center, nilisema kwamba tuwaombee kwa sababu Kile ambacho nimeona inakuja itatugusa pia sisi wahubiri na sisi Wakristo. Wahubiri na sisi Wakristo. Tukiona ule mzee analia kwa barabara, tukiona analia kwa barabara. Kwa nini? Mnajua yale ambayo yalifanyika kwa biashara za Wamatangi juzi, gavana Wamatangi, you know very well mambo ya railways. Unajua vizuri mambo ya railways. Maybe watu waliposikia tumuombee Pastor Ng'ang'a, watu wakaona kama wanishambulie ama wanitusi, ama mwingine akasema ngojea comeback na nini. No, we are not here to fight each other or one another. No, we are here to pray for one another. Nikasema vizuri sana kwamba tuombe. Na let me tell you, if railways itanyoosha mkono yake kwa hiyo kanisa, kumbuka vizuri, mkono wa railways itafika kwa Harrison Ng'ang'a. Kumbuka vizuri sana, mkono ya railways itafika kwa Harrison Ng'ang'a. Na unaona hii ni railways, lakini kumbuka unabii wangu nilisema kutakuwa na siasa mbaya Kenya. Sasa itageuka kuwa political. Itageuka kuwa political, itakuwa sasa ni rais anabomoa manyumba za Mungu, but itakuwa ni uongo. Ni vita imekuwa hapo. Hiyo vita imekuwa hapo tangu hata kabla ya Uhuru Kenyatta. Tangu hata kabla ya Uhuru Kenyatta. Wakati wa Kibaki kulikuwa na hizo fununu, wakati wa Uhuru kulikuwa na hizo fununu, wakati wa sasa hivi, wakati wa the current president William Ruto, unaona railways inataka kunyoosha mkono wake. Nikasema tuombe. Haya, Bishop Mwai naye ni mambo ya politics ya Mount Kenya. Mambo ya politics ya Mount Kenya. Kuna watu wako na grudge na yeye. Nikasema ODM nao kiongozi wao akaja akafa. Kukafanyika state funeral ile ambayo niliiona. Although tunaenda kuwa na ingine iko hapa mlangoni tu mwaka huu. So nikasema ODM itafanya nini? Itaisha. Kwa nini? Kwa sababu mwenye ODM ataenda na ODM. Mwenye ODM ataenda na ODM. Na sasa hivi unasikia kuna fununu ya coalition ama nini na vitu kama hizo. Hiyo ni kusema ODM, UDA. Haya, na hii chama ya DCP ya Rigathi Gachagua, hiyo naye pia itaisha. DCP hiyo nayo itafanya nini? Itaisha. Watch your screen. Angalia screen yako. Watakuletea kila kitu, watakuletea news zote. Watakuletea news zote. Unaona? So potea political, wale ambao watapotea political ni mtu anaitwa Ndindi Nyoro. Ni mtu anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, Babu Owino, kwa sababu watajaribu kusukumwa mbali. Kusukumwa mbali. Lakini baadaye nyota itawalete. Nyota itawatambulisha. Sababu hawa ni viongozi wa baadaye. Hawa ni viongozi wa baadaye. Sio sasa. Na nikisema viongozi wa baadaye sisemi wabunge, hapana. Sasa hivi wao ni wabunge, lakini baadaye hawatakuwa wabunge, lakini watakuwa viongozi wakubwa. Hawatakuwa wabunge, lakini watakuwa viongozi wakubwa sana. Ilipojulikana kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa, basi mfalme Herode akaanza kupanga mbinu, kupanga deal, kwamba yule ambaye amezaliwa auawe. Yule ambaye amezaliwa auawe. Nilikuwa nasikia mtumishi mwingine, mtumishi wa Mungu sana hapa Kenya, akisema tukijua kitu tusiexpose mtu huyo, tumuombee. Yesu alikuwa exposed Na mamajusi wa mashariki. Na si tu mamajusi wa mashariki, alikuwa exposed pia na wachungaji, kwa sababu malaika wa Bwana waliwatokea wachungaji kule kondeni wakilisha makundi yao, na wao pia walijua kwamba kuna mtu, kuna nyota inakuja. Herode pia ndo akajua, akaanza kumtafuta. Lakini kama mtu ameruhusiwa kuja na Mungu, na Mungu amemlete kwa sababu maalum na kwa sababu na kwa kusudi kamili, Mungu huwa anamlinda mtu huyo. Mungu huwa anamlinda mtu huyo. Kama ni deputy president, Mungu atamlinda mpaka wakati huo ufike. Kama ni president, Mungu atamlinda mpaka wakati huo ufanye nini? Ufike. Ni vijana kwa sasa, lakini wazee wa kesho ama kesho kutwa. Ni vijana wa sasa kisiasa, lakini ni wazee.
Okay, sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa, ni adhuhuri iliyo njema zaidi. Mungu ametuwezeshea kuweza kuungana kwa pamoja tena na kuweza kuchambua video zetu nchini Afrika na pia nchini mwetu. Video ya leo ni kwamba mengi yanasemwa, mengi yananenwa. Je, Moses Wetangula, torch iliyozikwa Cyrus Jirongo nayo imeanza kufanya kazi nayo ama bado haijafanya kazi? Tazama hizi video, ni collection ya videos, then I will come for more reaction. Kumbuka Cyrus Jirongo alizikwa na torch. Je, torch yafanya kazi ama bado? Remember kusubscribe, kulike na kushare, comment pia itakuwa ya maana. Okay, nafikiri umetazama video hadi tamati, na kama wewe ni mgeni kujiunga nasi, hichi ni chumba cha uchambuzi na ni chumba ambacho kinaelimisha, kinaboresha na pia kinaonya. Na kumbuka tu, kabla hujatazama chochote ama sijaweza kuzungumza jambo lolote, kumbuka tu kupeana hii video support ya kusubscribe, kulike na kushare. Ukishafanya hivyo, kwa hakika unaweza kubonyeza kengele iliyo chini ya simu yako, utaweza kupata notification tutakapokuwa tunaweka video yoyote ile, nawe utaweza kupata. Na kwa wale ambao wanarudi kutazama video zangu, yani returning viewers, naweza sema ya kwamba na Mungu awatende mema, muweze kubarikiwa zaidi. Na wacha tukasukume gurudumu la uchambuzi kwa pamoja ili tuweze kuelimishana. Miezi zimepita kadhaa, mambo yamejitokeza mengi mno, na mambo ambayo yanazidi kujitokeza ni kwamba Moses Masika Wetangula yupo matatani. Je, Moses Masika Wetangula alihusika na kifo cha Cyrus Jirongo? Kwa sababu jamii ya Tiriki inafuatilia sana kwa kimila ambacho walikifanya. Watiriki walifanya vimila hadi mangi yakasemwa, watu wakasema ya kwamba aliyehusika na kifo cha Cyrus Jirongo naye ataonja mauti. Na naweza sema tu kwamba hii kimila unapofanya sio kwamba lazima uage dunia ama lazima ukufe, la hasha. Utakapokuwa umehusika na kifo cha mtu yoyote kwa jamii ya Waluhya ama kabila yoyote ile, na uamzike na kimila, nataka niwaelimishe ya kwamba hiyo jamii ambayo imefanya hicho kimila, nawe ambayo umehusika, sio kwamba lazima ikuangamize, la hasha, bali inaweza fanya jambo lolote lile kulingana kutokana kwa jamii yako. Jambo la kwanza, inaweza fanya hata ukawa wazimu. Jambo la pili, inaweza fanya jamii yako ikawa kwenye shida sana. Jambo la tatu, inaweza fanya ukaaga dunia. Jambo la nne, inaweza hadi kuelekea wewe kuwa wazimu na kuwa mgonjwa, yani magonjwa hayatoki kwako. Na jinsi tunazungumza kwa sasa, aliyekuwa dereva wa gari lililomgonga gari la Cyrus Jirongo, yeye pia yupo matatani, ni mgonjwa as we are talking now. Na hayo yote nimeelezea ili tuanze kuchambua chama cha DCP. Chama cha DCP kinaongozwa na not Cyrus Jirongo, kinaongozwa na Moses Masika Wetangula, Ambaye sekretari wake ni nduguye Moses Masika Wetangula. Na as we are talking now, nimesema ya kwamba wakifanya kimila unaweza kuwa mambo yako hayaendi, na as we are talking now, Moses Masika Wetangula mambo yake hayaendi. Moses Masika Wetangula ako tayari ama ataweza kujing'atua kwa chama cha UDA. Yeye ndiye ambaye anashikilia ama amepewa fursa ya kusimama kama leader of parliament ama speaker generali. Yeye ni Masika Wetangula, Speaker General of Kenya. Lakini jinsi mambo yanamwendea, da, kwa hakika kuna tatizo, kwa sababu anaona ukaribu ambao samahani kwa hilo, anaona ukaribu ambayo President William Samoei Ruto ako nao kwa chama cha ODM, anaona ya kwamba yeye hana lake, hana chake, na hilo ndilo jambo linalosababisha Moses Masika Wetangula kujiona ya kwamba yupo kwenye njia panda. Na tukirejelea tu pale awali, nilisema ya kwamba kuna vitu vinaweza fanyika ama kuna mambo yanafanyika kwa chama cha ODM ambayo ni mambo yana maana fiche zaidi, na tuliona hata mwanawe na Raila Amolo Odinga ambaye ni Winnie Odinga akisema ya kwamba "No one can sell the party of my dad. This party is the biggest party in the world or in the Kenya." Baba yake mdogo ama baba yake mkubwa ambaye ni Oburu Odinga pia akazungumza akasema hakuna dhamani yoyote inayoweza kuchukuliwa na chama cha ODM. Moses Wetangula ameona we hapa mambo yanazidi kuchemka na mambo yanazidi kuwa moto, nifanye lipi ama nifanye tendo gani? Na ndiposa Moses Masika Wetangula huenda akaweza kujing'atua katika uongozi wa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu anaona mwaka 2027 itakapofika yeye hatakuwa na chake cha kujivunia. Na ndiposa naweza waambia kwamba Cyrus Jirongo alipoaga dunia, kumbe mengi yalifichwa na mengi yakafichwa, lakini kwa Masika mambo yanazidi kumchemkia. Je, alihusika ama alifanya chochote kuhusiana na kifo cha Cyrus ama ni cheche za watu tu? Kuna mzee amesema ya kwamba anafuatilia sana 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 kuhakikisha ya kwamba kitu ambacho kilisemwa kinafanyika. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video ama kutazama hii sura, naomba tu kwa roho ya unyenyekevu weza kulike, kushare na kusubscribe. Ukishafanya hivyo utapata notification nitakapokuwa naweka video yoyote ile. Shukran unapenda kutazama hii video, wacha Mungu na akakutende mema. Kumbuka sisi ni Wakenya, tupende Kenya, tuombe Kenya. Shukran.